Hatoingia peponi mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna chembe ya kibri. Faqala rajul, mtu mmoja akamwambia Mtume, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Qala inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, alkibru bataru alhaqi wa ghamtu nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hatoingia peponi mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna chembe ya kibri, sahaba waliogopa, wakaona hii ni hatari, nani atasalimika katika sisi? Mtu mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Mtume, mtu huwa anapenda nguo zake ziwe nzuri, viatu vyake vizuri, hii ni katika kibri au vipi? Mtume akasema hapana. Maana ya maneno inna Allaha jamilun, Allah ni mzuri, yuhibbul jamal, anapenda vizuri. Manake mtu kuwa anapenda utanashati, kuwa anapenda kuwa na muonekano mzuri, sio kibri na sio kujikweza. Lakini kiburi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakifasiri, alkibru batarul haq, kibri ni mtu kukataa haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu, mtu kujiona yeye ndiyo yeye, alichokuwa nacho yeye watu hawana. Hii ni kibri. Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, imekuja katika athari amesema, la yahqiranna ahadun ahadan min almuslimin inna saghira almuslimin kabirun inda Allah, asimdharau mtu yoyote mmoja yoyote katika Waislamu, hakika yule mtu mnyonge dhalili mdogo kwa Waislamu katika Waislamu basi ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu, jihadhari na tabia hii ya kiburi, tabia hii ya kujiona na kujisikia, tabia ya kujivuna, si katika sifa na akhlaqi za Waislamu. Mmoja katika wema waliotangulia anasema, sifatu nufusi sharifa, sifa za nafsi zilizokuwa tukufu, la tarda min al-ashiyai illa bi'alaha wa afdaliha wa ahmadiha aqibatan, hakika katika sifa za nafsi zilizokuwa zimetukuka hazipendi katika mambo isipokuwa yale mambo ambayo yaliyokuwa yamekamilika mno, mwisho wake yana mwisho mzuri mno, ni mazuri zaidi, na mambo ambayo yenye kusifika hatima yake yenye kusifika zaidi. Fa innaha, hakika nafsi hizi za watu ambao, nafsi za watu watukufu, nafsi za watu wema, fa innaha la tarda bil fawahish, hadhirizii mambo machafu, wa dhulmi, hadhirizii mambo ya dhulma, wal khiyana. Fa innaha akbar min dhalika wa ajal, kwa sababu nafsi hizi ni tukufu zaidi kuliko haya yote. Ndugu Waislamu, tunatakiwa tujipambe na sifa ya unyenyekevu. Anasema mshairi mmoja, inna tawadhu'a min khisali almuttaqi wa bihi almuttaqi ila almaali yartaqi. Inna tawadhu'a, hakika ya tabia ya kujishusha, tabia ya unyenyekevu, min khisali almuttaqi, ni katika mambo ya watu, ni katika mambo ya mtu mcha Mungu au mambo ya watu wacha Mungu. Wabihi, na kwa tabia hii ya unyenyekevu, almuttaqi ila almaali yartaqi, mcha Mungu ndio anapanda daraja. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wad'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, ittaqullaha fa innahu faqad faza almuttaqun. Waja wa Allah, mcheni Allah, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu wa aina tatu, watu wa sampuli tatu, Allah hatowazungumzisha siku ya Kiyama.
Wala yuzakihim, wala hatuwatakasa. Wala yanzuru ilaihim, wala hatuwatazama utazamaji wa rahma. Wala hum adhabun alim, nao wana adhabu chungu, adhabu kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja sheikhun zani, mtu mzima mzinifu. Sheikhun zani, mtu mzima mzinifu. Sheikhun zani, mtu mzima mzinifu. Akataja pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ailun mustakbir, katika aliwataja watu wa aina tatu. Ailun ay faqir, mtu ambaye mwenzangu na mimi hohe hae, lakini ana kibri, anajivuna.